Tulipata ujumbe kwenye mtandao wa WhatsApp kwamba kuna ndege ambao ilikuwa imeanguka, na muda mfupi baadaye mmoja wa wafanyikazi wa BBC akanipigia simu akanieleza kwamba kwa kweli kuna ndege ambayo imeanguka, na tukatoka, na ilichukua lisali moja na nusu hivi kufika katika eneo hili. Na tulipofika hapa, la kwanza ambalo niliona ni kwamba hakuwa na ndege ambayo ilikuwa hapa, kwani ndege ilikuwa imeanguka na ikachimba shimo kubwa kabisa katika ardhi, na hukuweza kuona ndege yoyote katika eneo hilo. Nakumbuka kwanza kabisa tuliona passport ya Uingereza, tukaona laptop, tarakilishi ambayo ilikuwa iko hapa. Kulikuwa na vyuma tofauti ambavyo vilikuwa vimerushwa katika maeneo tofauti katika eneo hili. Waokoaji walikuwa na kusanya bidhaa tofauti za wale ambao walikuwa katika ndege hii wakiziweka katika eneo moja. Tulizungumza na baadhi ya watu ambao wanaishi katika eneo hili na wakatueleza walisikia mshindo mkubwa, kisha walipotoka nje wakaona kwamba kulikuwa na moshi mkubwa ambao unafuka kutoka katika eneo ambapo ndege ilikuwa imeanguka na kisha kuwaka moto. Siku ya pili walianza shughuli ya kuanza kujaribu kufukua mabaki ya ndege hii, na ni katika siku hii ambapo tulianza kuona wakipata vipande vya miili ya wale ambao walikuwa wamefariki katika ajali hii. Watu walikuwa na majonzi mengi sana, wengine walikuwa wanajiangusha katika ardhi wakilia, wakiuliza maswali mengi. Lakini kile ambacho kilinigusa zaidi ni kuzungumza na mmoja wa wale ambao aliwapoteza watu wengi, ikiwa ni mkewe, mwanawake na wajukuu watatu, kwa jumla aliopoteza watu watano katika familia yake. Kwa kweli katika maisha yangu kama mwandishi wa habari nimeweza kwenda katika maeneo mengi, nimeweza kutoa taarifa za habari tofauti, taarifa za michezo, taarifa ambazo ni za kufurahisha. Na ukiangalia jinsi mambo yalivyokuwa wakati huo, ilikuwa ni wakati mgumu sana, unashindwa iwapo utafanya kazi ama utajiondoa na kuwapatia wale ambao wameathiriwa nafasi ya kuomboleza. Kwa hivyo hii ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu kama mwandishi wa habari.